Maneno ya mwisho ya kusikitisha ya rubani wa ndege ya Air India Flight 171 kabla ya ajali mbaya iliyosababisha vifo vya watu 260 yamefichuliwa kupitia rekodi ya kisanduku cheusi zilizopatikana kwenye eneo la tukio. Kwa mujibu wa vyanzo vya habari vya magharibi vilivyotangazwa na gazeti la Corriere della Sera, nahodha wa ndege hiyo Captain Sumeet Sabharwal alimkabidhi rasmi usukani rubani msaidizi Clive Kundal muda mfupi kabla ya kuondoka kwenye ndege hiyo. "Ndege iko mikononi mwako," alisikika akisema. Ndege hiyo aina ya Boeing 787 ilikuwa ikielekea London ikitokea Ahmedabad, India. Ilipata ajali dakika chache baada ya kuruka saa 7 dakika 38 mchana, ikiwa angani kwa takriban sekunde 30 tu kabla ya kupoteza nguvu na kuanguka kwenye eneo la makazi karibu na chuo cha udaktari. Ajali hiyo ilisababisha vifo vya abiria 241 waliokuwa ndani ya ndege na watu 19 waliokuwa chini. Kwa mujibu wa taarifa ya awali kutoka shirika la uchunguzi wa ajali za ndege India, switch za mafuta zilihamishwa kutoka hali ya run hadi cut off sekunde chache baada ya kuruka. Hata hivyo, haijafichuliwa ni nani aliyefanya mabadiliko hayo. Katika rekodi za mawasiliano ya rubani Kundal alisikika akimhoji Sabharwal, kwa nini umefunga injini, ambapo majibu yasiyoeleweka vyema yalirekodiwa yakionyesha kukanusha. "Sikufanya hivyo," alisema. Ripoti inaeleza kuwa Kundal alirudia swali hilo mara kadhaa akionyesha kutokuwa na imani na majibu aliyoyapata. Ingawa hakuna video ya moja kwa moja iliyoripoti ndani ya kokpiti kuonyesha nani aligusa swichi, sauti za rekodi zinapendekeza kuwa huenda ilikuwa kazi ya rubani mkuu Sabharwal aliyekuwa rubani anayesimamia pilot monitoring wakati Kundal akiwa anairusha ndege pilot flying, kulingana na jarida la The Wall Street of Journal. Swichi hizo zilihamishwa kwa mpigo wa sekunde moja kila moja kabla ya kurejeshwa kwenye hali yake ya kawaida sekunde 10 baadaye, lakini tayari nguvu za injini zilikuwa zimeshakatika. Swichi za kudhibiti mafuta si rahisi kubonyeza. Kwa bahati mbaya, zina mfumo wa kufungua unahitaji kuvutwa juu kabla ya kubadilishwa, jambo linalozua maswali makubwa kuhusu sababu ya kuhamishwa kwa swichi hiyo. Dakika chache baada ya kuruka, kamera za usalama zilionyesha kifaa cha dharura kinachoitwa Ram Air Turbine kikitoa ishara ya kupotea kwa nguvu kutoka kwenye injini. Ndege ilipanda hadi futi 650 kabla ya kuanza kushuka, huku ikijaribu kuwasha injini upya, lakini haikupata muda wa kutosha kurejesha nguvu moja kwa moja, na marubani alisikika akipiga kelele ya dharura, "Mayday, mayday, mayday." Ndege iligonga miti na bomba la moshi kabla ya kuripuka kwa moto na kuanguka kwenye jengo la chuo cha udaktari, kusababisha vifo karibu wote waliokuwemo na uharibifu mkubwa wa miundombinu. Switch zote za mafuta zilipatikana kwenye hali ya run baada ya ajali, ikionyesha kuwa marubani walijaribu kuzirejesha, lakini ilikuwa tayari imeshachelewa. Mtaalamu wa usalama wa anga Ted Tozal akiiambia Sky News kuwa hali hiyo ilikuwa ya ajabu kupita kiasi. Alisema kuwa injini zilikuwa zimeanza kupata nguvu wakati ndege ikiwa chini sana, hivyo hazikuweza kuokoa hali hiyo. Wakati huo huo, waziri wa uchukuzi wa anga wa India Kinjarapu Ram Mohan alisema kuwa ni mapema mno kutoa hitimisho kuhusu chanzo cha ajali. Namnukuu, "Tusubiri ripoti ya mwisho," alisema akiwaeleza waandishi wa habari. Wachunguzi pia wanachunguza hali ya afya ya akili ya marubani hao. Nahodha mstaafu Mohan Langthan, mtaalamu wa usalama wa anga nchini India, aliambia The Daily Telegraph kuwa mmoja wa marubani hao aliripotiwa kuwa na matatizo ya kiafya ya akili katika miaka hivi karibuni na alichukua likizo ya matibabu. Pia inadaiwa kuwa Kapteni Sabharwal alikuwa amerejea kazini baada ya likizo ya msiba kufuatia kifo cha mama yake, lakini alithibitishwa kiafya na Air India kabla ya kurudi kazini. Kampuni ya Air India imesema inashirikiana na kikamilifu na mamlaka za uchunguzi katika mchakato huu wa kuripoti kutafuta hatua za mwisho nini chanzo cha ndege hiyo kudondoka.